Kiwanda cha kuchakata samaki katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani kinakabiliwa na changamoto ya uhaba wa malighafi, hali inayofanya washindwe kufanya kazi kulingana na malengo na mahitaji ambayo yaliyopo. Mariam Songoro anatueleza ni kwa nini wamefika hapo.
Kombo Mkanji ni mkurugenzi wa kiwanda cha kuchakata samaki, anaelezea changamoto kubwa inayowakabili kwenye kiwanda hicho.
Sasa hivi tunakusanya kwa wavuvi wadogo wadogo, kwa hiyo mahitaji kidogo yanakuwa ni mengi na mzigo tunaokusanya ni mdogo. Kwa hiyo changamoto tulikuwa tunahitaji tupate vyombo vyetu wenyewe vikubwa, trola zile meli za kuvua, na kikubwa tunataka tufuge.
Gumza mara baada ya kiwanda kuzinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Mzee Mgongea Ali, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Hamisi Ulega amemshukuru kiongozi wa mbio za Mwenge kwa kuzindua kiwanda hicho na amewataka Watanzania kutunza mazingira.
Kwa sababu watu wanafanya uvuvi haramu, kwa hivyo wanavyofanya uvuvi haramu wakati mwingine wanaharibu sana yale mazingira ya upatikanaji wa malighafi. Ndio maana tunasisitiza kwamba tulinde mazingira yetu, tulinde rasilimali zetu. Sisi tumejaliwa kila namna.
Upande wake kiongozi wa mbio za Mwenge Mzee Mkongea Ali amewataka Watanzania kuendelea kuwa wazalendo.
Tuwekeze katika viwanda, elimu, afya, ili mradi taifa letu liweze kusonga mbele.
Wananchi wanaelezea jinsi gani kiwanda kinavyowasaidia hususan katika ajira.
Kama hivi tumepata kiwanda, wito wangu na viongozi wenzangu wapate kuwapokea wageni wanaotaka kufanya kitu kizuri kama hiki.
Kabla ya kiwanda hakija kuwepo, tumekuwa na adha ya maji, tunavuta kwa watu binafsi, tunalipa bili, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tangu kiwanda hiki kifunguliwe tumepata ajira za kutosha.
Wa bidhaa hii ya samaki na kuanza.